Kanat ala almu'minina kitaba mawquta.
Hizo ni njama za hawa wanakamati wenziwe, wameona nani tumtupie huu msala ambaye ni mwepesi mwepesi, hawakuona zaidi ya mzee Vuai.
Karagosi kama nyie wote hapa mtaani wananiheshimu, wanajua thamani yangu mimi na mume wangu.
Subira ni nguzo inayotakiwa pale mitihani inapotokea. Subira ni nguzo inayotakiwa pale.
Naam, karibu maalim.
Naam, asante. Bwana, kwanza jambo la kwanza nikuombe radhi, lakini pia utusamehe sana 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 sana. Yote ilikuwa ni jumla ya mitihani. Na kama unavyojua Mwenyezi Mungu hutujaribu kwa kila hali. Kwa hiyo yaliyopita tuseme yamepita. Kwa niaba ya kamati ya msikiti nimeniagiza nije hapa nije nikuletee ufunguo, nikukabidhi au nikurejeshee na madaraka yako yote ambayo ulikuwa ukatumikia pale msikitini kama kawaida.
Sawa, nimekuelewa shekhe wangu. Na nizungumze kwamba mimi tayari hata kwamba hukuja wewe, ilikuwa nimeshasamehe yote ambayo yametokezea, na ndio maana mkaniona kila harakati tuko pamoja katika ule msikiti, isipokuwa nimeacha kubeba yale majukumu tu yaliyokuwa makubwa makubwa, lakini kuswali nakuja, ibada maji nachota, kila kitu, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nimekusikia na tuko pamoja kwa kila nyanja, kwa kila hali, lakini kwa sasa hivi sitokuwa tayari kubeba tena dhamana za msikiti na sitokuwa tayari kuchukua funguo hizo za msikitini kwa ajili ya dhamana hiyo.
Hapana, kwa kuwa nimeagizwa na uongozi mzima wa msikiti baada ya kuiona hali halisi yote ya tukio lote zima, wamekaa wenyewe wakajiridhisha na wakaona kwamba mimi nafaa kuja kuleta ujumbe huu kwako. Wameniomba, wapo kwa moyo mmoja, nia safi kabisa kwamba uendelee na majukumu yako kama kawaida, na wameridhika mioyo yao, nafsi zao kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa ukawatumikia mwanzo, isipokuwa tu alipita kidudu mtu na kutia fitna za hapa na pale kwa maslahi yake mwenyewe, sio maslahi ya msikiti yake mwenyewe. Lakini watu wamekaa, waumini wamegundua, lakini pamoja na kwamba wale walikuwa si waumini ndio wapo tu Waislamu pia walikuwa kaiona ile jitihada yako, kwa hiyo wameridhika kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba upokee matakwa yao kama wenyewe walivyoridhika. Kwa hiyo leo nimekuja kabidhi ufunguo huu
Shekhe,
kwa moyo mmoja.
huoni kwamba badala ya kunyang'anywa mimi hayo madaraka na akapewa mwingine, patakuwa na mtihani ndani yake hapa na fitna?
Nakwambiaje maalim, watu wote wameridhika na mioyo zao safi kabisa, hakuna mwenye doa, kwa imani kubwa. Haya majukumu tumrejeshie mwenyewe, kwa sababu alichokuwa akatutendea tulikuwa tukakiona.
Kwa hiyo tuachane na hayo, kwa sababu yule alikuwa akafanya jambo kwa maslahi yake. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yule mtoto wa kike, kwa sababu yule mtoto wa kike ndio alikuja akafunua futa utani wote, tukajua kilichokuwepo. Lakini pasi yule mtoto wa kike tulikuwa leo mpaka leo tuko giza. Kwa hiyo tumeridhika na hayo.
Sawa, kwa vile ni jambo la Uislamu na sisi ni Waislamu, basi sina budi kubeba tena dhamana hii, lakini mara nyingine kama ni mtu mzima na kama ni mwalimu wetu pale, basi litakapotokezea tatizo kama lile, basi watu wakae walitafakuri, wafikiri ndio walete maamuzi.
Naam, naam, naam,
Nimepata shida sana, aibu kubwa sana ambayo ilikuwa inaingia ndani ya mitaa. Leo hali ndio kama hiyo, imejulikana ukweli. Hata hivyo basi sisi ni Waislamu, tunapaswa kusameheana, na mimi ndani ya nafsi yangu pamoja na mambo aliyonifanyia, lakini natoa kauli thabiti kwamba nimemsamehe fi dunia wa fil akhira, na wala tusimchukie, na inshallah tutakuwa naye katika harakati zote za kijamii.
ndio.
Kwa hiyo nimepokea baba, na inshallah nikwambie karibu tena.
Asante sana, asante.
Karibu basi. Sikutoi lakini.
Eh?
Sikutoi.
Ah, wewe usijali hayo, usijali hayo.
Eh? Basi inshallah karibu sana.
We mwanamke, unanitafuta kitu gani? Unataka nini kwangu? Ni mara ngapi nimekukataza kwamba siri za humu ndani usizitoe? Leo umethubutu kuchukua siri za ndani ukazitoa nje. Umekusudia kitu gani?
Nisikilize mzee, nimechoshwa na tabia zako, alafu nimechoka na manyanyaso yako. Umeshaninyanyasa mpaka unapitiliza. Nimechoka na dhalili zako na fedheha zako. Sasa niache kama nilivyo.
Umeshachoshwa na tabia zangu sasa hivi, lakini hapo nyuma tabia zangu zilikuwa hazijakuchosha. Mimi najua ulichokusudia ni kuniharibia maisha, lakini nakwambia hili sitoweza kulivumilia. Litakalokuwa na liwe. Wewe umekuwa jeuri eh? Sasa hivi umeota pembe, sio? Sawa.
Haya, vipi? Nimenunuliwa gari?
Nikuulize wewe, kwani yule shekhe Mwalimu Kheri alipokuja pale hukumuona?
Ndiyo, nimemuona.
Haya sasa wamekaa kamati ya msikiti, wamekaa, wameangalia, wamegundua kwamba mimi sikuwa na tatizo lolote pale msikitini, na ukweli wote maana yake wameujua. Kwa hiyo wameamua kunirejeshea madaraka yangu tena na funguo hizi za msikiti. Au umezisahau?
Kwa hiyo bwana weye, yale yote yalokufika, zile aibu zote zilizokuwa zikitufika, tunanyoshewa vidole kila tunapopita. Leo hii umeletewa ufunguo, umechukua tena. Hujatosheka bado na ile aibu, umerejea tena.
Sikiliza, hili ni jambo la Mungu. Pahala popote penye kheri, basi hapaachi fitna. Hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania Uislamu kwa muda wa miaka 23, lakini alipata tabu.
Alipata dhiki kubwa mno, hata uliposimama Uislamu, basi wakutolewa meno wametolewa, wakutolewa miguu wametolewa, ndio maana ukasimama Uislamu. Kwa hiyo pahala popote penye kheri hapaachi fitina na migusano. Sasa wamekaa wameangalia, hakuna tatizo, wakanijia kama ndugu yao katika Uislamu. Niwafanyie nini? Wakatalie. Na hizi ni harakati zote za Kiislamu, hasa ukiangalia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiporejea kwa Mungu tufanye nini? Tutawekea hasira mpaka lini? Wali binadamu wamekosea, basi tuone wamekosea na wamesharudi, basi hakuna tatizo, tuna wajibu wa kuwapokea.
Na kweli Mungu mwacheni tu awe Mungu, na Mwenyezi Mungu ni wa kuhimidiwa. Kwa kweli, kwa zile aibu zote zilizotufika, fedheha mtaani, uso sina pa kuweka, leo hii ukweli umebainika na Mwenyezi Mungu kawajalia roho zao zimerudi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tuepushe hili na jengine ya Rabbi.
Amin. Hilo ndio la kulifanya. Maana ulikuwa na makelele nawe hivi mpaka ukafika kunichukia. Leo unaona sasa Mwenyezi Mungu ameshabainisha haki kubwa. Inshallah tushirikiane katika harakati zetu za Uislamu, hasa hasa ukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusitie bilisi ndani yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufunge salama, tumalize salama.
Inshallah.
Haya, leo futari gani?
Nimekupikia futari ile unaoipenda mwenyewe. Hapa nasubiri tu.
Magimbi au vipi?
Ndo hayo hayo. Upendeni ni chengine tena.
Vitobesha.
Wazee, yamenikuta mimi mwenenu, naona sina pa kwenda wala sina pa kurudi, ile isipokuwa nije kwenu. Yale masharti mlionipa, moja limenishinda, mlioniambia sije nikaitoa siri hii, leo yamenikuta. Naomba wazee munisaidie.
Naam Sheikh. Karibu. Karibu. Mbona unalia? Karibu. Karibu. Haya, vipi mwenzangu? Umesibiwa na nini tena? Niambie basi nifahamu.
Kwa kweli Sheikh Vuai, nashindwa, sijui hata nianzie wapi.
Unashindwa kwa lipi kubwa zaidi?
Sheikh Vuai, ujio huu nimekufata wewe, na kubwa lililonileta hapa ni kuja kukuomba radhi, sababu kila nikikumbuka nasikia uchungu sana.
Elezea basi, hebu usilie, nitafahamu nini?
Sawa Sheikh Vuai, mambo mengi nimekuzulia mpaka watu wa mtaani au kwenye kijiji wakakuchukia, na ikawa unatembea lakini huna thamani. Kila unapopita unaoneshiwa wewe vidole. Kwa kweli yote yale sababu ni mimi. Nimekaa nimefikiria, nikaona jambo la busara ni kukufuata na kuja kukuomba radhi. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Ah, ndugu yangu, nisikilize. Hata kwamba wewe hukuja hapa kuja kunitamkia hayo maneno, basi upande wangu mimi nimeshakusamehe, kwa sababu nilijua tu kwamba yule ni ibilisi tu ambaye anakuchezea. Lakini wallahi nikutoe wasiwasi ndani ya huu mtima wangu, nafsi yangu yani nyeupe, sina hata chembe moja nyeusi ya doa kutoka kwako. Nimekusamehe fi dunia wa fil akhira.
Sawa Sheikh Vuai, ni kweli hata kama nisingekuja ni kwamba umenisamehe na roho yako iko sawa, lakini kiwajibu ni kwamba mimi nikufuate ili kwamba nitamke na wewe utoe kauli ili kwamba niisikie, ili kwamba na mimi moyo wangu uridhike.
Kama ni hilo basi, nimeshakutolea tamko ndani ya nafsi yangu kwamba mimi sina wasiwasi na wewe, mimi nimeshakusamehe. Kubwa tu lililobakia umtake radhi Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe yale ambayo umemkosea. Lakini kwa upande wangu mimi wallahi hakuna tatizo lolote, nimekusamehe fi dunia wa fil akhira, hakuna tatizo lolote kwangu mimi.
Inshallah mimi niseme kwamba nashukuru kwa kunisamehe pamoja na yote ambayo aliyopita na roho yako ikawa radhi. Na mimi pia nikutakie dua kwa Mwenyezi Mungu ili akulipe kila lenye kheri
Inshallah, kuwa huru, kuwa huru ndugu yangu, karibu sana eh?
na akupe moyo huo huo Sheikh. Haya, asante sana. Haya, inshallah, asante.
Karibu sana basi, nisalimie huko.
Haya, inshallah.
Aya.
Gani haya? Taishi vipi mimi katika mji huu? Ila ninapopita watu wananisema mimi, wananionyeshea vidole. Nimemkosea Mungu, nimewakosea wanangu, pia nimekosea na jamii. Bora kufa mimi niondoke katika ulimwengu huu.
Usikuthiri kulia mwanangu, hii ndio hatima yetu sote wanadamu. Mwenzetu katangulia na sisi bado tuko nyuma yake tunafuatilia.
Hii ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kubwa ni kumwombea dua mwenzetu ambaye ameshatangulia, ameshafika mbele ya haki.
Baba, inauma sana. Tena inauma, naumia ndani ya nafsi yangu. Yule mzee katutendea vingi sana, kanizalilisha, kamfanya mdogo wangu kuwa msukule, hatimaye kafikia hadi hatua akamuua. Kikumbuka naumia sana baba yangu.
Sawa, lakini ndio yameshapita hayo. Lakini sasa tuone kwamba yule ni binadamu kakosea. Sasa kama ni hivyo, basi tuna wajibu sisi wa kumwombea dua tu, kwa sababu yule hafaliwi ni kitu chochote isipokuwa dua sasa hivi. Kwa hiyo kubwa, muombe Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake aliyoyafanya, na umuombee dua, kwa sababu yule bado atabakia kuwa ni baba yako tu. Yule bado atabakia kuwa ni baba yako tu, hata kwamba akakufanyia vitendo gani. Hilo tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwako wewe ni kumwombea dua. Sahau yale aliyokufanyia, basi mtakie shifa kwa Mwenyezi Mungu. Naamini na wewe uwe pole hasa katika kipindi hichi kigumu cha msiba. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.